Ndiyo bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Bendera ya Israeli ndiyo bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Tuliona katika mahesabu kwamba bendera ya Israeli, ile nyota yenye pembe sita, imetokana na mahesabu ya pembe tatu mbili. Moja inatokea juu inashuka chini, na ya pili inatokea chini inaenda wapi? Inaenda juu. Tuliona haya mahesabu, nataka tufanye marejeo kidogo wakati tunataka kuingia kwenye kitu kingine. Bila shaka yote tunaomba hizo flip chart twende kwa haraka kidogo ili tupate haya mahesabu vizuri kabisa. Tutapata haya mahesabu vizuri kabisa ili tuelewe wakati tunaelekea kwenye somo hili mashuhuri kabisa ambalo leo ni series ya 15 na tayari tumeshazirusha kwenye mtandao wetu wa YouTube ambao unajulikana kama Felix Mangosongo Ministry. Leo tumeachia series ya 7, kwa bado series zingine hazijaachiwa, kesho nyingine. Kwa kila siku tutaendelea kuachia mpaka utakapoisha. Kwa hiyo tunataka kuleta mahesabu kidogo ili watu waliopate. Tulisema hivi, Israeli iko namna hii. Sawa? Hapa unaweza kuweka hivi na hapa hivi. Hii ni blue ya chini na hii blue ya juu. Katikati kuna pembe, kuna nyota yenye pembe sita ambayo hii nyota imeumana kati ya pembe tatu mbili. Moja inatokea chini inapanda juu, nyingine inatokea juu inashuka wapi? Zikaumana katika viwango vinavyofanana ili kuleta ufunuo wa wakati kuelekea siku za mwisho. Kwa niliwaambia kwamba ukiangalia hii nyota na namna mahesabu yake namna ilivyokaa, yalikaa hivi. Niliwaambia hii ni pembe tatu ya ngapi? Ya kwanza, hii ya ngapi? Ya pili, hii ya ngapi? Hii ya ngapi? Ya nne, hii ya ngapi? Na hii ya sita. Sasa ukichukua pembe tatu hizi sita, sita mara tatu utapata ngapi? Utapata namba 18. Mnanipata vizuri? Mnanielewa vizuri hapa? Utapata hesabu ya 10 na ngapi? Ya 18. Nikamwambia hivi, hapa katikati hapa kuna pembe tatu sita. Ya kwanza, I mean, kuna pembe sita. Ya kwanza hii hapa, ya pili hii hapa, ya tatu hii hapa, ya nne hii hapa, ya tano hii hapa, ya sita. Kwa hiyo ukichukua 18 kujumlisha 6 utapata ngapi? Utapata ngapi? 24. Na 24 ni namba ya wale wazee 24. Umelipata vizuri? Sasa hili jambo la hizi pembe tatu hizi kuwa sita, umelipata vizuri? Mimi sikulipata katika ufunuo, yaani Roho hakunipa. Bali huko ndugu yangu mmoja anaitwa ndugu Kasbet alinipigia akaniambia, mbona ukihesabu hizi pembe hizi kona hizi unapata sita, sita mara tatu kumi na ngapi? 18. Akaniambia ukichukua hii 18 ukiongeza na zile pembe utapata 24. Sasa wakati namuuliza Roho wa Bwana, Roho wa Bwana akaniambia ukichukua hizi pembe za nje hesabu haiji. Unapata vizuri? Kwa nini hizi pembe za nje ziko ndani ya ngapi? Ya 18. Akaniambia hesabu hii. Akaniambia yuko sahihi kwenye hizo pembe, lakini kwenye hizi pembe tatu sita. Umenipata vizuri? Akaniambia sasa hesabu katikati. Unanipata ndugu yangu? Nilipoanza kuzihesabu akaniambia umeona hii? Akaniambia hii niliificha. Sasa wakati namuuliza why imekuwa hivi, akaniambia hivi, ufunuo wangu kama Roho anapouachilia, kuna wakati mimi nafundisha hapa, wengine mtakuwa mkifunuliwa huko, kwa hiyo mtakuwa mnakuja kuleta reference. Hivi mnanielewa vizuri hapa? Kwa hiyo akaniambia leo nenda kaliweke, litangaze liwe hivi ili watu waelewe kanuni yangu ya utendaji. Kwa kuna wakati wewe utakuwa unafunuliwa baadhi ya vitu, kwa hiyo utakuwa unakuja unasema Bwana kuna hiki hapa Bwana ameni. Kwa hiyo tunachukua zile reference. Sasa ni Roho mmoja anayezungumza. Mungu mashuhuri Yesu. Akaniambia nenda kaliweke sawa sawa. Ili watu walipata wajue kwamba Yesu Kristo ndiye mfunuzi wa mambo yote. Mungu mashuhuri kabisa mwenye uwezo mkuu sana. Unanipata vizuri hapo? Kwa hiyo wakati nazihesabu za ndani, akaniambia ukihesabu za nje Za nje ziko ndani ya ngapi? 18. Akaniambia hesabu ndani. Nilipata nikahesabu hapa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Akaniambia umeiona hii? Sasa chukua hii 18 ongeza 6 hapana ngapi? 28, 24. Akaniambia hao ndio wale wazee. Alafu yeye mwenyewe Yesu anakaa wapi? Anakaa hapo katikati katika mahesabu. Na nipata vizuri hapo. Tunazungumza habari za Mungu mashuhuri Yesu kuelekea kwenye ufunuo wa bendera ya Israeli, ambayo ndio bendera ya ufalme wa Mungu. Umepata vizuri? Ni mmoja kati ya bendera mashuhuri kabisa duniani. Na bila shaka kuelekea siku za mwisho bendera hii itachukua umaarufu duniani. Kwa sababu ujumbe wa Yesu wa siku za mwisho unafunua mamlaka yake na uwezo wake na nini Yesu anakuja kufanya duniani kabla ya unyakuo kanisa. Umepata vizuri? Ataleta mahesabu ambayo dunia hawakuwahi kuwa nayo, yalifichwa mpaka wakati wa mwisho. Umepata vizuri? Yesu aliniambia na ni shahidi wake, wala sitishwi kwa namna yote. Yesu aliniambia hivi, hakuna dini wala dhehebu halitafunuliwa. Wenye masikio asikie. Ananiambia hakuna siasa wala falsafa ya dunia haitafunuliwa. Ujumbe wa mwisho ni ujumbe wa ufunuzi kuelekea mambo yote. Na bila shaka Yesu Kristo atafanya kazi hiyo. Na nipata nzuri hapo. Ndio maana mtasikia jumbe ambazo hamkuwahi kusikia kwenye rekodi ya dunia. Msichukulie kwa kawaida. Ni Yesu anamaliza muda. Hamtaona maajabu makubwa kwamba mtamuona Yesu akishuka. Mtapata vizuri. Ila Yesu atafanya vitu rahisi kabisa. Rahisi kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Lakini nawaeleza, Yesu anarudi mara pili. Mtu yeyote duniani kokote anakosikia ujumbe huu, aelewe ni mahesabu ya siku za mwisho. Na jumbe hizi zinarekodiwa kwa sababu sio kwa sababu tunatafuta umaarufu. Tunarekodi kwa sababu Mungu alituamuru turekodi kwa ajili ya mahitaji ya watakatifu. Kwa mnapoona mahesabu yanashuka ya Roho ya Mungu na analeta reference, mnapata vizuri, na ataendelea jumbe hizi zitakapokwenda, kuna wengine watakuwa wakifunuliwa, tunaendelea kuleta mahesabu ya Roho. Mnapata vizuri. Tunazungumza habari za Yesu. Sasa hii nyota tuliyoiona yenye pembe sita. Sasa kuna kitu nataka nikiweke sawa ili ulipate. Niliwaambia hivi, hii pembe tatu ya juu na hii inayotoka wapi? Chini, zikiumana zinatengeneza pembe tatu ngapi? Zinatengeneza pembe ngapi? Pembe sita. Hii ya nne, hii ya tano ngapi? Zinatengeneza pembe tatu, pembe sita. Pembe ngapi? Hizi ni pembe sita za nje. Za wapi? Za nje. Sasa Bwana akaniambia hivi, pembe hizi tatu hizi sita za nje, sawa, maana yake ni hii hapa. Bwana vizuri. Akaniambia wakati mfalme Daudi anatoka Hebron, na Hebron alitawala miaka 7. Baada ya miaka 7 wazee wa Israeli baada ya kufa kwa Sauli wakamfuata kule Hebron, wakakupatana naye, wakamtia mafuta kuwa mfalme. Daudi akatoka Hebron akapelekwa Yerusalem kwenda kuwa mtawala wa Israeli. Na alipofika mjini Yerusalemu, Daudi akaleta ufunuo wa bendera hii ambayo leo tunaizungumza habari zake, na alitoa kwa njia ya ufunuo wa Roho ili kuleta uwepo wa vizazi vya dunia. Naomba hapa mnielewe vizuri kabisa. Bendera ya Israeli ni tangazo la uwepo wa vizazi vya wanadamu duniani. Narudia tena. Bendera ya Israeli ni tangazo la uwepo wa vizazi vya wanadamu duniani. Baada ya huo muda uliowekwa kwa mujibu wa bendera, lazima mamlaka zote za wanadamu zirudi kwa yeye aliyeumba, ambaye ni Yesu. Twende vizuri hapo tutalipata. Tangazo la mjini Yerusalemu. Daudi anatoka Hebron baada ya miaka 7. Miaka mingapi? 7. Na niliwaambia 7 sasa na nyakati 7. Nyakati 7 za mataifa. Nyakati ngapi? 7 za injili ya mataifa. Kwa nini niliwaambia hivi? Yesu alipokuja duniani, alipovaa mwili, alipozaliwa na mwanamke. Na nielewe vizuri hapo. Yesu alihesabu nyakati 7 za kanisa ambazo unazipata kwenye Ufunuo sura ya 2 na Ufunuo sura ya 3. Makanisa 7. Kanisa la kwanza linaitwa kanisa la Efeso, kanisa la pili kanisa la Smyrna, kanisa la tatu ni kanisa la Pergamo, kanisa la nne ni kanisa la Tiatira, Kanisa la tano ni kanisa la Sardi. Kanisa la sita ni kanisa la Philadelphia, na kanisa la saba ni kanisa la Laodikia. Ufunuo sura ya pili na ya tatu. Haya makanisa yalikuwepo Mashariki ya Kati, yalikuwepo kabisa. Asilimia kubwa ya makanisa haya yalikuwa Uturuki ya sasa. Ilikuwa ni miji. Umelipata vizuri hapa? Ilikuwa ni miji. Mfano labda usichukulie kwa bara la Afrika, umelipata vizuri? Uchukulie labda Tanzania, alafu Kenya, Uganda, Rwanda, Misri, si wapi, yatokee saba yaweko hapa, alafu Mungu atumie maumbo hayo kuchora siri zake. Ndicho alichokifanya kule Mashariki ya Kati. Ilikuwa ni miji kabisa, ambayo asilimia kubwa ya miji hii ilikuwa ndani ya Uturuki ya sasa. Eneo dogo sana lilikuwa ndani ya Ugiriki ya sasa. Umepata vizuri? Sasa Mungu, niliwaambia Mungu kabla hajatabiri jambo, Mungu kanuni yake ni kutumia maumbo. Kwa hiyo alitumia maumbo ya maeneo haya saba kuelezea kwamba baada ya nyakati ya kwa, ni baada ya karne ya kwanza, mlipata vizuri, Injili haina budi itatembea kwenye nyakati ngapi? Saba za kanisa duniani, kuleta mahesabu ya Daudi. Daudi alitawala Hebron, na Hebron ilikuwa ni sawasawa na nyakati saba za kanisa, ambayo leo duniani tunaoongea hapa tuko kwenye wakati wa mwisho wa kanisa ambao ni kanisa sasa wakati wa saba. Twende vizuri, tutalipata vizuri katika mahesabu. Kwa tuko kwenye wakati wa saba. Sasa wakati Daudi anatoka Hebron anakwenda kuwa mfalme, unapata vizuri, au ametiwa mafuta Hebron, anakwenda kuwa mtawala pale mjini Yerusalemu. Alipofika Yerusalemu, Daudi aliinua bendera. Na bendera hii unayoiona hapa hii ndio bendera ambayo Daudi alipewa katika ufunuo wa Roho kuleta haya mahesabu. Ila siri zake zilifichwa mpaka wakati wa mwisho. Zaidi ya miaka 3000 iliyopita siri hii ilifichwa. Leo watu wa mataifa wanasikia siri ya ufunuo wa Bwana ambao ulifichwa na manabii kwa njia ya ufunuo wa Roho kutoka kwenye lugha ya maumbo. Leo Yesu anafunua halisi, unapata vizuri, na namna yake na shabaha yake ilikuwa ni nini. Ndio maana huwa nawaambia kabisa, lazima jumbe hizi lazima awe Yesu. Bila shaka haiwezi kuwa ni akili ya mwanadamu. Hiyo na uhakika hilo, lazima iwe Yesu. Yesu anazungumza bila shaka yote. Bila shaka yote. Sina shaka na hilo. Yuko hapa. Yuko hapa bila shaka. Bila shaka atakuwa ni Yesu. Haiwezekani mahesabu haya. Alafu unapewa mizania inayoonekana, alafu wewe uamue. Ni mambo mepesi kabisa. Yalifichwa kwa ugumu, yanafunuliwa kwa urahisi. Mlipata vizuri wateule. Ni hii bendera ambayo nazungumza habari zake. Niliwaambia bendera hii ya Israeli, mataifa yote ya dunia bendera zao zilitokana na vikao vya watu. Watu walikaa wakabuni nini? Hii bendera, bendera zao. Hata Watanzania walikaa wakabuni bendera. Wakenya pia wakafanya hivyo. Wanyarwanda wakafanya hivyo. Waburundi wakafanya hivyo. Na mataifa yote ya dunia. Walipata yote yenye bendera, yote yote bila shaka walikaa chini wakabuni. Lakini bendera hii Mungu Daudi hakuibuni, bali Daudi alipewa kwa njia ya ufunuo wa Roho kuleta mahesabu. Na hii ilikuwa ni tangazo la uwepo wa Mungu duniani. Mlipata vizuri? Niliwaambia unaweza kuwa baba wa ajabu sana. Baba huko bado hai, alafu unatoa urithi wa watoto, alafu unajikuta mpaka eneo lako mwenyewe umetoa urithi, alafu huna sehemu, si utafukuzwa na watoto? Sasa Mungu yeye ndio mmiliki wa dunia. Yeye ndiye aliyetengeneza. Hawezi akagawa mipaka ya nchi zote watu wakae, alafu kusiwe na taifa ambalo yeye ameweka anwani yake. Hakuna hiyo kitu. Mungu hayuko hivi. Bwana akaniambia nilitengeneza taifa la Israeli kuweka tangazo la uwepo wangu duniani ili watu wajue kwamba mimi ni Mungu mashuhuri. Hapa ndio tunazungumza habari zake. Mungu mtawala, Mungu mfalme. Unaweza kumuita Mungu mfalme Yesu, Mungu mashuhuri kabisa kabisa. Bwana akaniambia nitangaze, nitangaze, nitangaze kwa watu. Mlipata vizuri? Leo mitume na manabii wanashindwa kumtangaza Yesu, wanatangaza wao, wanajitangaza wao. Huyu ndiye mfalme mashuhuri kuwahi kutokea katika rekodi ya dunia, kwa sababu ana chanda cha wana.
Cha mwana wa Adamu alivaa mwili, kuchukua chanda cha mwili au chanda cha umbo. Sasa ana chanda cha roho, afu ana chanda cha nini? Mwamba mmoja mashuhuri kabisa kabisa. Mlipata vizuri hapa? Yes, ni mashuhuri. Ukimuona utampenda. Mlipata vizuri? Ni mashuhuri kabisa. Namzungumza mtu ninayemfahamu. Hatubuni hadithi, bali tunaleta ufunuo wa roho, ufunuo wa roho. Tunamjua vizuri kabisa. Kwa hiyo bendera zote za mataifa watu walikaa, lakini hii ilitokana na ufunuo wa roho. Ilitokana na ufunuo, haikutokana na vikao. Watu hawakukaa chini, bali Yesu alifunua kwa nabii mfalme wa zama zile Daudi, akiwa anamtangaza Yesu kwamba atatokea Kristo duniani, Mungu atakayechukua chanda cha mwili ili akamilishe uungu wake, ili awe na sifa Mungu Roho na Mungu mwenye chanda cha umbo, aliyekuja kutengua sheria zote za maumbo kutoka kwenye misingi ya maumbo kwenda kwenye ufunuo wa Roho. Huyu ni Yesu, anazungumza habari zake. Mlipata vizuri? Sasa Daudi anatoka Hebroni anakwenda. Yesu anatokea katika mfano wa Daudi, akaanzisha injili ya nini? Ya Hebron. Na injili Paulo anaitoa Yerusalemu, anaipeleka kwa mataifa. Yaani kwa lugha nyingine anaitoa Yerusalemu, sawa? Anaipeleka kwa mataifa ambayo anakwenda Hebron. Alafu tukatembea miaka 7 ya ufunuo ambayo ndio nyakati 7. Sasa Daudi, niliwaambia Daudi alipotokea alikuwa ni mtu wa 8 katika wazao wa mzee Yese. Akiwa wa 8 na yeye akiwa amezungukwa na watu wanne, Ibrahimu, Isaka, Yakobo na nani? Na Yuda, kutengeneza ile misingi ya taifa. Niliwaambia taifa la Israeli misingi yake ni mraba, na tutaona leo mahesabu ya mraba yalitoka wapi pia. Nalipata vizuri? Ni mahesabu makuu sana yenye ufunuo wa ajabu sana. Ni Mungu alificha mahesabu haya ili tuweze kupata wokovu katika siku za mwisho. Wakati ulimwengu umejichanganya, wateule wake watapata wokovu kwa njia rahisi kabisa. Umeipata vizuri? Sasa niliwaambia Daudi akiwa mtu wa 8 anatiwa mafuta. Na niliwaambia leo katika nyakati 7 za kanisa, ujumbe wa 8 wa kanisa. Umeipata vizuri? Ujumbe wa 8 wa kanisa unamtia Yesu mafuta ili Yesu sasa atoke Hebron aende wapi? Jerusalem. Na niliwaambia wakati wa Waebrania wanarudi kutoka kwenye mataifa yote ya dunia baada ya kukimbizwa mwaka wa 135, walipofukuzwa baada ya kumkataa Yesu, walipokimbizwa kwenda kwenye mataifa yote, Biblia ilitabiri kwamba katika siku za mwisho Israeli ingerudi kufanyika kuwa taifa tena. Unanipata vizuri hapa? Sasa Israeli ingerudi kuwa taifa. Mwaka 1946 Waebrania wamerudi nchini mwao, lakini waliporudi hawakuwa na makao makuu Yerusalemu. Wakaiteka Tel Aviv, na walipoiteka Tel Aviv wakaweka makao makuu ya muda. Mwaka 1948 Umoja wa Mataifa ukairidhia Israeli. Kutoka mwaka 1948 mpaka hivi tunavyoongea, mpaka mwaka 2018 ilipita miaka 70. Kutoka mwaka 1946, sawa, mpaka mwaka 2018 ilipita miaka 72. Niliwaambia kinabii, fungua nyingine ndugu yangu. Kanuni za kinabii ni mahesabu yaliyofichwa. Huwezi kuyapata mpaka uwe umefunuliwa, na haswa ukiwa umepita kwenye chuo cha manabii. Na chuo cha manabii sio cha kusomea kuna mahali watu wameweka na nini mnaita na madarasa unataka kupita alafu ufanye na mitihani. Never, ulipati. Utakuwa umepitwa na muda. Umenipata vizuri eh? Utakuwa umepitwa na muda mahali fulani. Chuo cha manabii kimefichwa ndani ya Biblia. Roho anapokujilia atakupa mahesabu ndani ya humo. Atakwambia umeiona hii, chukua hii. Umeona Paulo alisema hii, sasa rudi kwa Nabii Isaya, rudi kwa Yeremia, rudi kwa Ezekieli. Alafu umeona mahesabu haya, sawa. Sasa rudi kwa Musa, angalia mchoro huu. Kwani unaona nini kule mwisho? Ukiangalia unaona mzani umekubalia, jiwe na kipimo kinakubaliana. Lakini unakimbilia maandiko ambayo hujui yalikotoka katika mahesabu. Lazima uanguke. Lazima utaanguka tu. Na ndicho kinachotokea duniani leo. Unanipata vizuri? Kwa hiyo nikamwambia kabisa Wahebrania wa Israeli waliporudi Mwaka 1946. Mwaka 1948 wakatambuliwa na Umoja wa Mataifa. Lakini kutoka mwaka 1948 au 1946 mpaka mwaka 2018 makao makuu yakahama kutoka Tel Aviv yakahamia wapi? Yerusalem. Bwana aliniambia kwa nini haya yalitokea. Bwana aliniambia ujumbe wa 8 wa kanisa ni lazima mji wa Yerusalemu yawe tayari, yawe makao makuu ya Israeli. Ndiko nitaachia ujumbe wa 8 wa kanisa. Ndio maana nawaambia katika mahesabu lazima katika moja ya siku hizi tutapokea ujumbe wa 8 wa kanisa. Na ujumbe wa 8 ni ujumbe wa mwisho. Hakutakuwa na ujumbe mwingine baada ya huo. Umenipata vizuri? Yesu aliniambia hivi baada ya kumalizika kwa ujumbe huu, ananiambia haitachukua muda kanisa litaondoka. Ndivyo alivyoniambia. Haitachukua muda. Kwa sababu maandiko yanasema hivi, huduma ya kuapa ni ujumbe wa na maandiko yanasema yule malaika alipoapa, kwa sababu hapata kuwa na muda baada ya ujumbe huo kutoka. Sasa Mungu hawezi kwenda nje ya maandiko. Naongea na watu wa dunia leo waelewe mahesabu haya. Siku zimekwisha. Umenipata vizuri? Siku zimekwisha. Tunataka tuone haya mahesabu ili watu walipate. Sasa niliwaambia hivi, kinabii namba 10 ni namba ngapi? It is 1. Kwa sababu namba 1 mpaka 9, 9 kibibilia tunaita ni kenda. Nini? Kenda maana yake ni mwisho. 10 maana yake is 1. Unapata vizuri? Kwa hiyo ukichukua 1 mpaka 7, sawa? Iko ndani ya 10 ya kwanza. Lakini 11 mpaka 17 iko kwenye fungu la 10 pia, katika 10 ya pili, 10 ya pili. Mnanielewa vizuri? Wataelewa, mnanielewa? Kwa hiyo ukichukua 10, 20, 30, 40, 50, 60 na 70, ukigawanya kwa fungu la 10 utapata hizi 1, utapata hizi 2. Ukigawanya kwa 10, yani 20 kwa 10 utapata 2. Umeipata vizuri? 20, 30 kwa 10 utapata ngapi? 3. 40 kwa 10 utapata ngapi? 4. 50 kwa 10 utapata ngapi? 5. 60 kwa 10 utapata ngapi? 6. Na 70 kwa 10 utapata ngapi? 7. Kwa hiyo utaona sasa 1 up to 7. Ni sawa sana kusema kwamba 10 mpaka 70. Umepata vizuri? Kwa miaka 70 ya Israeli igawanywe kwa ngapi? Kwa 10 utapata ngapi? 7. Tunatoka sasa kwenye lugha ya maumbo kuja katika ufunuo wa Roho. Hatuhitaji 7 kwa maana ya miaka, tunahitaji 7 kwa njia nini? Kwa njia ya nyakati za kanisa. Kwa Bwana aliniambia hivi, wakati wa Waebrania wamerudi, wakarudia Tel Aviv, wakafikia Tel Aviv. Kutoka Tel Aviv kuja Yerusalemu ilibidi ipite 7 kwanza, kuonyesha ule mchoro pale mwanzo. Mwaka 2018 Israeli wamerudi, wako makao makuu yao yako wapi? Yako mjini Yerusalemu. Sasa Mungu akaniambia hivi, wakati wa Waebrania wanatangaza makao makuu ya taifa au la ufalme, kwa sababu wao ni Waebrania wa maumbo, sisi ni Waebrania wa kiroho. Wao wanatangaza ufalme wa maumbo, sisi tunamtangaza mfalme atakayeenda kutawala pale. Sasa leo nazungumza pasipo shaka yote. Walipoona watu wa mataifa na waonya leo, mataifa yote ya dunia na wakazi wote juu ya nchi hii. Naposema nchi hii sio Tanzania, umenipata? Nazungumza juu ya nchi hii, tufe hili, sayari hii ya ulimwengu, wajue kabisa kutangazwa kwa bendera ya Israeli nchini Yerusalemu ni tangazo kwamba vizazi vya wakazi wakao juu ya nchi majira yao fani yamemalizika. Waelewe hivyo, wajue kabisa muda umekwisha, na nitaleta mahesabu mtaona kwamba majira ya nini yamemalizika. Kwa nini iko hivi? Fungua. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu zifuatazo. Namba 1, niliwaambia hivi, bendera ya Israeli, ile nyota yenye pembe ngapi? Yenye pembe 6 iliyotokana na pembe 3 mbili.
Mbili zimeumana. Niliwaambia pembe tatu ya kwanza inatoka juu. Inatoka wapi? Ina tatu, sawa eh? Pembe tatu ya pili kutoka wapi? Ina tatu. Tatu na tatu ni ngapi? Tatu ukisogeza kwa tatu unapata ngapi? 33. Sawa sawa na tatu kujumlisha tatu utapata ngapi? 6. Na hiyo sita ni hizi pembe ambazo unaziona hapa katika mahesabu. Na nipata vizuri hapo. Twende taratibu ulipate mteule wa Bwana. Nilimwambia Daudi alipotoka Hebron miaka 7, akaenda kutawala Yerusalemu miaka 30 ngapi? 33. Mnanielewa vizuri hapo? Bwana akaniambia 33 ni namba iliyowekwa, namba kabisa ya kimaumbo. Lakini hii namba imeficha kipindi maalum cha Mungu kuwa na watu wake. Twende vizuri ulipata wateule. Hiyo namba 33 kinabii ni namba ya kimaumbo ambayo Daudi aliitumia katika mahesabu. Lakini hiyo namba ni namba iliyobeba siri za kifalme. Namba hiyo inataja kipindi maalum ambacho Mungu ataishi na watu wake. Mnanipata vizuri hapo? Na huyu Mungu ataishi pamoja na watu wake kutokana na tokeo moja tu, baada ya kumaliza vizazi vya wana wakao juu ya nchi. Wakimaliza, Mungu ataenda kukaa na watu wake. Kwa hiyo namba 33 ambayo ni 33. Twende vizuri, utalipata katika mahesabu ya kiroho. Narudia tena. Hii unaona hizi, sawa? Tatu tatu, tatu ya juu, tatu ya chini. 33 ukizisogeza hapa, ukizijumlisha unapata ngapi? 6. 33 kinabii ni namba maalum ambayo Daudi aliitumia katika mahesabu ya kimaumbo kuleta ufunuo wa roho. Ni kipindi maalum kitakachomfanya Mungu awe pamoja na watu wake. Mmenipata vizuri hapo? Sasa inakuwaje? Fungua. Naomba fungua Biblia. Fungua chuo cha Nabii Isaya sura ya chuo cha Nabii Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Ndugu, nitusomee kidogo chuo cha Nabii Isaya ili watu walipate katika mahesabu ya kiroho, wajue mahesabu haya ya ufunuo wa Bwana kuelekea siku za mwisho kabla hajaja kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Ndio ndugu yangu,
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emmanuel.
soma vizuri. Atamwita au atamwita?
Naye atamwita jina lake Emmanuel.
Atamwita. Atamwita. Okay, sawa. Anasema Bwana mwenyewe atatupa ishara, bikira atachukua mimba, naye atazaa mtoto mwanaume, nao watamwita jina lake naye Emmanuel. Sasa nataka hapo ulielewe, uelewe ile nyota ile, sawa? Ndio huyo Emmanuel. Twende uzuri ulipatwa mteule. Isaya sura ya 7 mstari ngapi? Wa 14. Watamwita jina lake nani? Emmanuel. Mwamba mashuhuri atakapozaliwa ataitwa Emmanuel. Sasa nataka kupata tafsiri huyu Emmanuel. Nenda sasa chuo cha Nabii Isaya sura ya 8 mstari wa 8, alafu tutatoka hapo chuo cha Nabii Isaya 8:10 tujue huyo Emmanuel. Unapata tafsiri yake ni nini? Twende haraka kidogo ndugu.
Naye atapita kwa kasi na kuingia Yuda, atafurika na kupita katikati, atafika hata shingoni, na kule kuyanyoosha mabawa yake kutaujaza upana wa nchi yako, ee Emmanuel.
Nani? Emmanuel. Nenda 10 sasa, chuo cha Nabii Isaya 8:10.
Fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika. Semeni neno, lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi.
Unaweza ukaona hapa Emmanuel ni Mungu pamoja na. Sasa malaika Gabriel alipotokea kwa Yusufu alichukua chuo cha Nabii Isaya sura 7 mstari wa 14 akajumlisha na chuo cha Nabii Isaya 8:8 na chuo cha Nabii Isaya 8:10 kuleta tafsiri. Fungua kitabu cha Mathayo Mtakatifu 1 mstari wa 23 tupate tafsiri hapo ili watu waelewe mahesabu haya ya kiroho kuelekea siku za mwisho kabla ya kuja kwa Bwana.
Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi.
Unaona hiyo? Yaani Mungu pamoja nasi. Sasa jina Emmanuel, naomba hapa ulipate kidogo. Jina nini? Emmanuel. Maana yake ni Mungu pamoja na watu wake. Pamoja na watu wake. Unanipata vizuri hapa? Ndio maana yake. Ni Mungu pamoja na watu wake. Ndio ulipate wazee wateule wa Bwana katika ufunuo wa Roho. Sasa angalia, kuna tatu inatokea juu. Unapata vizuri? Alafu kuna tatu inatokea wapi? Chini. Huku kuna tatu na huku kuna tatu. Kwa lugha nyingine huku kuna nusu na huku nini? Nusu. Half and half. Na nusu kujumlisha nusu. Unapata vizuri? Utapata nini? Kitu kizima. Ambao lazima utaupata ufalme. Niliwaambia hivi, huku juu ni Mungu Roho. Mungu nini? Roho analeta mahesabu ya ufunuo wa Roho. Chini huku ni maumbo. Mungu kwenye Agano la Kale alikuwa ni Mungu Roho akitembea juu ya nguzo ya moto akatumia maumbo. Agano Jipya Mungu akatoka juu ya nguzo ya moto akavaa umbo ili atengue kanuni ya maumbo, ili kanuni ya maumbo itoke kwenye maumbo iende roho, iende roho. Yesu akavaa, na huyu umbo alilovaa alivaa kwenye eneo la watakatifu wa. Alipomaliza Yesu akauacha umwili, alafu yeye akarudi roho. Sisi leo tunafanyika viungo vya umwili. Kwa lugha nyingine, tatu ya chini ni Wakristo. Wa nani hao? Tatu ya juu ni nani? Ni Mungu Roho. Mungu Roho pamoja na watu wa. Na huyo Roho ndio Yesu. Na Wakristo hao ndio Kristo ule mwili. Kwani unaona nini upate jina Yesu Kristo? Wateule hujalipata bado hapa. Chukua fulani nyingine hapo. Bado hujalipata katika mahesabu. Nataka ulipate ili ujue mahesabu kwamba hiyo nyota hiyo ina mahesabu hapo, ili ulipate kuelekea siku za mwisho. Angalia iko hivi. Twende haraka kidogo ndugu. Niliwaambia hivi, yani hapo unafanya hivi. Unafanya hivi, nimekwambia hivi. Kuna tatu juu, kuna ya tatu juu na tatu nini? Chini, ili ulipate mteule, ili lisikupite. Kuna tatu wapi? Kuna tatu juu, alafu kuna tatu wapi? Chini. Twende vizuri ulipate mteule wa Bwana. Huku kuna tatu na huku nini? Lakini hii tatu ya juu ni nusu na hii tatu ya chini nini? Nusu kujumlisha nusu. Sawa, utapata nini? Kitu kizima kimoja. Ufalme wa Mungu ni Mungu pamoja na watu. Yaani ukimtaja Mungu alafu hana watu, huo sio ufalme, umefitirika. Umenipata vizuri hapo? Jua kabisa leo umefanya nini? Umefitirika. Hakuna ufalme wa namna hiyo. Yaani kuwepo na mfalme alafu hakuna raia. Sasa Mungu ili aweze kuwa Mungu lazima awe na nani? Na raia. Niliwaambia hivi, hii pembe tatu ya juu chukua ni ufunuo nini? Ufunuo wa Roho. Hii pembe tatu ya chini chukua nini? Mau.
Kanuni ya maumbo hiyo. Hii inaweza kuwa mfano wa Agano la Kale ili Agano Jipya. Hii Mungu alikuwa katika roho akatumia maumbo. Hii Mungu, sawa? Mnipata vizuri? Mungu akawa kwenye mwili, sawa? Anafunua siri za roho. Mnanielewa vizuri? Mungu alikuwa katika roho akatumia siri za maumbo. Alipovaa mwili, Mungu akusai yuko ndani ya umbo, akafunua siri za maumbo kwenda kwa nini? Ufunuo wa roho. Watu mnanipata vizuri hapa? Sasa Yesu alipovaa umbo, alivaa umbo kwa sababu maumbo ya Agano la Kale walishindwa kutekeleza sheria. Ilimbidi avae umbo ili atengue ule uadui uliopo. Alipofanikiwa kufanya hivyo, siku ya tatu akarudia mwili wake katika njia ya ufunuo wa roho. Umeelewa vizuri hapo? Alipofanya vile, mahesabu yalikuwa hivi. Ule mwili uliitwa Kristo. Kristo ni mwaliko wa teule. Umeelewa vizuri hapo? Alafu yeye ni Mungu Roho, Mungu Roho. Ambaye yeye sasa Mungu Roho mleta imani, yeye ni Mungu Roho anayetoa msamaha, na yeye ndiye anamtoa roho ndani ya kanisa. Mnanielewa vizuri hapo? Mnanielewa vizuri wateule? Akileta imani ndani ya kanisa, chini inazaa toba. Twende vizuri ulipate. Huyu Mungu Roho yeye analeta imani, msamaha nini? Msamaha wa dhambi, na tatu analeta nini? Roho Mtakatifu au uzima. Akileta imani huku inazaa nini? Toba chini. Lazima toba izaliwe. Akileta msamaha wa dhambi huku chini inatokea nini? Lazima mtu ubatizo ili kutoa tangazo la maumbo. Wateule mnaelewa vizuri? Akimtoa Roho Mtakatifu huku tunapata nini? Uzima. Namba tatu utapata nini? Uzima. Unaona vitu hivi vitatu. Yeye ni Mungu Roho anayeitwa Yesu. Yesu akavaa umbo likaitwa Kristo. Na hili Kristo ndio linatengeneza jina hili wa Kristo. Kwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi, maana yake nini? Ni Mungu Roho Yesu pamoja na watakatifu wake ambao ni wa Kristo. Hapo unapata jina Yesu Kristo. Kwa ile nyota ile inaonekana kwenye ile bendera pale katikati pale mjini Yerusalemu, ni tangazo kwamba Yesu anaenda kukaa na watu wake aliowatoa kwenye pande nne za dunia. Oh, watakatifu mnanipata vizuri hapo? Kwa taratibu utaelewa. Kwa maana nawaonya watu wa mataifa, bendera kuwepo nchini Yerusalemu mwaka 2018 ni tangazo la Yesu kwenda kutawala na watu wake katika utawala wa miaka 1000 ambao Daudi alitawala nchini Yerusalemu miaka 30 na ngapi? 33. Ni kipindi maalum cha kinabii ambacho kinataja miaka ngapi? 1000. Na hii ni utawala wa amani wa Yesu baada ya kuangamiza mataifa yote ya dunia kwenye vita ya Armageddon. Watu mnanipata vizuri hapa? Hiyo ni ya kwanza. Kuwepo kwa bendera ya Israeli nchini Yerusalemu leo tunavyoongea toka mwaka 2018 ni tangazo kwamba vizazi vya wanadamu vimemaliza nyakati zao. Fungua nyingine. Tunarudi kwenye kitabu cha Mwanzo, ndugu yangu. Twende vizuri, wateule mlipate katika mahesabu, sawa? Ili ujue kwamba tuko kwenye wakati wa mwisho. Ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 31. Biblia inasema Mungu alifanya kazi muda wa siku ngapi? Siku sita. Mwanzo sura ya pili mstari wa pili. Siku ya saba, siku ya ngapi? Mungu akastarehe. Twende vizuri utalipata. Kumbuka tunazungumzia juu ya ile nyota na zile pembe sita. Sawa eh? Yes, ile pembe sita za nje ndio tunazihesabu kuleta yale mahesabu ya ufunuo wa Roho. Mungu alifanya kazi muda wa siku sita. Maandiko yanasema ukisoma waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 8, anasema hivi, siku moja kwa Bwana ni sawa sawa na miaka mingapi? Kwa sababu elfu niliwaambia is one. Sawa eh?
Yaani kama vile 10 is 1, 100 is 1. Unapata vizuri? 1000 is 1, 10,000 is 1. 100,000 is 1. Mnaelewa vizuri? Kwa hiyo anasema miaka 1000 duniani katika viwango vya kidunia ni sawa sawa na siku moja kwa Bwana. Sasa unafanya tu kama Mungu alifanya kazi siku sita, zidisha mara 1000. Utapata ngapi? 6,000. Niliwaambia hivi, kutoka Adam, kutoka nani? Kutoka Adam mpaka wakati wa Nuhu, wastani wa miaka mingapi? 2000. Kutoka Nuhu, yani wakati wa gharika, mpaka wakati wa Kristo, miaka mingapi? 2000. Kutoka Kristo mpaka leo tunavyoongea ni miaka mingapi? 2000. Sasa chukua 2000 jumlisha 2000 kujumlisha 1000, sasa na ngapi? 6,000. 6,000 gawanya kwa 1000 utapata ngapi? 6. Umepata vizuri hapo? Tangazo la ile bendera pale na ile zile pembe zile, sawa? Zile pembe sita. Ni tangazo kwamba Daudi aliwaambia, mtakapoona siku za mwisho bendera imesimama mchini Yerusalemu kama ninavyoiweka leo, jueni kabisa kwamba nyakati za mataifa fulani zimekwisha. Kwa nini? Tayari wakao juu ya nchi wametimiza siku ngapi? Siku sita. Maandiko yanasema siku ya saba Mungu akastarehe. Alistarehe na nani? Na Adamu. Na Adamu ni nani katika Agano Jipya? Adamu ni wewe mteule unaletea ufunuo wa Roho, ili urudi katika enzi ile ambayo Adamu aliishi na Mungu. Kwa hiyo bendera ile kuwepo pale ni tangazo la watu wa mataifa kwamba Yesu anaenda kutawala na watu wake, wale ambao walitubu dhambi na kuishi maisha matakatifu duniani, walioamua kuacha mifumo ya ulimwengu na taratibu zake na kurudi kwenye mahesabu ya ufunuo wa Roho kwa ujumbe wa saa yao kutoka kwenye zile pande nne za simba, ndama, mwanadamu na tai. Kila mtu na ujumbe wake na saa yake. Kwa leo hii ndio maana dunia ilipoingia kwenye karne ya 21 mwaka 2001, Umoja wa Mataifa na wakao juu ya nchi wasomi wa ulimwengu wakasema ulimwengu umeingia kwenye nini? Milenia mpya hakuna, 6,000 imeshatimia. Tuko kwenye hatua za maongezeko. Ndio maana moja ya siku hizi Yesu anaachia ujumbe wa mwisho wa kanisa kwa ajili ya unyakuo, ili mataifa yote ya ulimwengu yapokee adhabu ya Mungu kwenda kwenye dhiki kuu. Baada ya dhiki kuu, mataifa ya dunia yatakasirishwa kutokana na ujumbe wa Musa na Elia watakaotoka kule Israeli wakati ule miaka mitatu na nusu. Wataungana mataifa yote ya dunia, Urusi na mataifa yote ya mashariki na mataifa mengine ya dunia wataivamia Israeli, na hapo ndio itakuwa mwisho wa mataifa ya ulimwengu. Yesu bila shaka yote atashuka kwenye vita ya Armageddon, ataangamiza mataifa yote, kwa sababu tayari amemaliza siku ngapi? Siku ya sita. Siku ya saba lazima Mungu akae na nani? Na wale walionyakuliwa. Bila shaka yote tutaenda kukaa naye chini ya Yerusalemu. Ndio maana leo unaona wakati bendera ya Israeli inatangazwa nchini Yerusalemu, leo uchumba unaona fani unatoka wa kumtia Yesu mafuta kwenda kuwa mfalme. Na niliwaambia hivi, kimahesabu unapata hivi. Niliwaambia hivi, Daudi wa Agano la Kale alikuwa ni mtu wa 8. Jumlisha na Ibrahim, Isaka, Yakobo na Yuda, unapata ngapi? 4, 4 na 8 unapata ngapi? 12. Unakuja kwa Yesu, ujumbe wa 8 wa kanisa kutoka kwa Paulo, Ireneo, Martin, Columba, Martin Luther, John Wesley, William Marrion Branham. Na ujumbe wa 8 utakaotoka leo kutoka bara la Afrika, ukijumlisha na Mathayo, Marko, Luka na Yohana, sasa na simba, umeelewa vizuri, ndama, mwanadamu na tai, ukiwajumlisha utapata ngapi? 12. Lazima mizani ifanye ibalance. Ndio maana nawaeleza ile kweli kabisa. Wakao juu ya nchi wamemaliza muda wao. Mataifa ya ulimwengu yanakatika. Kwa nini yamemaliza muda? Yesu lazima alichukue madaraka yake kama ilivyokuwa kwenye utawala wa miaka 1000 pale mwanzo. Ndio maana ujumbe wa Yesu wa mwisho unamtangaza Yesu kuwa ndiye mfalme mkuu, na anatangaza kwenye majina makubwa manne. Ni haya hapa ambayo tunatangaza habari zake Yesu Kristo. Huyu ni Yesu mashuhuri, Yesu Kristo. Yeye anaitwa Bwana wa Bwana, anaitwa Bwana wa majeshi, anaitwa nani? Mungu wa miungu, na anaitwa nani? Mfalme wa falme.
Kwenye mkono wako wa kushoto, amini wa kulia wa mraba, anaitwa Bwana wa mabwana. Hapa chini, unaona vizuri, anaitwa Bwana wa majeshi. Hapa mkono wako wa kushoto wa mraba, yeye anaitwa Mungu wa miungu, na hapa juu anaitwa nani? Mfalme wa falme. Ujumbe wa siku za mwisho unamtia Yesu mafuta kwenda mjini Yerusalemu kuwa mtawala kwenye utawala wa miaka 1000. Lakini naeleza ile kweli, watakaonyakuliwa na kwenda kwenye utawala ule ni wale tu waliopokea ujumbe wa saa yao, walitubu dhambi na kuishi maisha matakatifu duniani. Waliamua kuacha mifumo yote ya ulimwengu, wakarudi kwenye mahesabu ya ufunuo wa Roho. Hao ndio watakaopokea wokovu katika siku za mwisho. Wateule, mnaelewa vizuri hapo? Mnalipata vizuri? Hao ndio watakaopokea wokovu kuelekea mojawapo ya siku hizi, na mahesabu yako wazi kabisa. Ndio maana mnasikia jumbe ambazo mimi mwenyewe naogopa, kwa sababu sikuwahi kuwa na mahesabu haya katika maisha yangu yote. Naona vitu vinafunuliwa mbele yangu hivi, na Yesu akiniambia wazi wazi kabisa, muda umekwisha, waambie watu watubu dhambi, waache mifumo ya dunia, wageuke. Na bila shaka mojawapo ya siku hizi, Mathayo sura 25 itatokea. Kutakuwa na wanawali watano wapumbavu na watano wenye busara. Wote ni watu wa kanisa, wote ni watu wa kanisani, wote ni wapiga pambio. Ndio maana wanaitwa wanawali, wote ni wapiga pambio kanisani. Lakini maandiko yanasema wale watano wapumbavu, unapata swali, watalikosa, watakuwa na taa lakini mafuta hawatakuwa nayo. Mafuta ni ufunuo wa Roho, ujumbe wa saa yako. Ukiukosa umepoteza, ukiupata umepata. Unajua, umeelewa vizuri hapo? Nawaeleza ile kweli kabisa. Ninaelewa ninachokisema. Haitokani na falsafa fulani. Bila shaka inatokana na mahesabu ya Roho. Yesu anarudi mara pili. Rekebisha maisha yako, tubu dhambi. Mojawapo ya siku hizi kanisa litaondoka. Kanisa litaondoka. Na kanisa nazungumza sio madhehebu, sio dini. Sijaona mbinguni kuna makazi ya dini wala dhehebu. Mbinguni ninachofahamu kuna makazi ya ujumbe wa saa, ujumbe wa saa. Shetani amedanganya watu. Makazi ya watakatifu yalipangwa tokea kwenye michoro ya Agano la Kale. Hakuna jipya chini ya mbingu hii. Yesu alishamaliza. Sasa turudi kwenye chuo cha Nabii Isaya sura ya 18 mstari wa 3 mpaka wa 8. Hebu tusome ndugu yetu.
Enyi watu mkaao katika ulimwengu wote,
Enyi watu mkao katika ulimwengu wote
na wenyeji wa dunia,
na wenyeji wa dunia,
bendera ikiinuliwa milimani, angalieni.
bendera ikiinuliwa mlimani. Mlima gani? Yerusalemu. Mwaka gani? 2018. Zaidi ya miaka 2800 iliyopita unabii huu umetimia leo. Mojawapo nyakati tunazoishi unabii umetimizwa. Ulitimizwa mwaka 2018. Nabii anatabiri miaka 800 kabla ya Kristo. Ukichukua na miaka 2000 ni zaidi ya miaka 2800. Unabii ulitimizwa mwaka 2018. Aliwaambia, enyi mwakao juu ya nchi, mtakapoona bendera imeinuliwa mlima na tarumbeta zikilia. Tarumbeta ni ujumbe wa siku za mwisho, utahubiriwa kwenye mataifa yote ya dunia. Wale wanaambia ujumbe huu mnauona unahubiriwa kwenye ile hema hapa. Na waeleza ujumbe huu utahubiriwa dunia nzima. Mitume na manabii watahubiri ujumbe huu. Hawana njia nyingine ya kufanya. Sasa ni ujumbe wa Yesu. Na Yesu hana jumbe mbili. Ana ujumbe kwenye kila kizazi. Alipomtuma Paulo alimpa ujumbe. Alafu wahubiri wengine wote wa zama zake walibidi wapokee ujumbe wake. Ireneo akaja na ujumbe wa zama yake. Wahubiri wote wa zama zake ilibidi wapokee ujumbe wake. Martin vile vile alikuja na ujumbe wa saa yake. Wengine wote wa kizazi kile walipokea ujumbe wake. Kolumba akaja na ujumbe wa saa yake. Wengine wote walibidi wapokee ujumbe huo. Na nielewa vizuri. Martin Luther alikuja na ujumbe wa saa yake. Wengine wote wa kizazi chake ilibidi wapokee ujumbe wake. John Wesley alikuja na ujumbe wa saa yake. Wahubiri wote wa zama zake ilibidi wapokee ujumbe wake. Branham alikuja na ujumbe wa saa yake. Watu mnaelewa vizuri hapo. Na bila shaka moja wapo ya siku hizi Yesu analeta ujumbe wa saa. Ujumbe huu ni ujumbe wa saa 12. Branham alikuwa na ujumbe wa saa 11. Huu ni ujumbe wa saa 12, jua linazama. Alafu limenaswa kidogo linasubiri ili kondoo 100 aweze kuingia ndani. Nitaweka hapa mahesabu ili muelewe mambo haya. Hizi saa zinapangwaje? Sasa nisikilize vizuri. Saa hizi zinapangwaje? Na uwe makini sana unaposikia ujumbe huu. Kokote uliko duniani unaposikia message hii, ujumbe huu wa Yesu, hii ni Bwana asema hivi. Sikia saa inakaaje? Iko hivi. Unachora mraba. Hapa katikati ndio ule mshale wa saa. Hapa huu mshale wa saa ni Yesu. Hivi mnaelewa vizuri hapa? Huo mshale huo ni yeye. Lazima azungushe hivi, alafu asome mahesabu. Ukilikosa umelikosa, ukilipata umelipata. Sasa iko hivi. Unafanya mahesabu tu rahisi kabisa. Unamchukua mtu anaitwa Mathayo. Mathayo nani? Mathayo mtakatifu. Mpe risala kwanza. Sala ngapi? Chukua Marko mtakatifu. Marko nani? Mtakatifu. Mpe risala ngapi? La pili. Unamchukua Luka mtakatifu. Luka nani? Mpe risala ngapi? La tatu. Twende vizuri utalielewa, ni mahesabu ya kiroho. Mchukue Yohana mtakatifu. Yohana nani? Mpe risala ngapi? Unaona mahesabu haya? Hawa walipotokea walikuja na risala kwanza, la pili, la tatu na ngapi? Alafu Yesu akatokea katikati wenye uhai wanne. Kwa Yesu alipotokea alianza kusoma saa ya kwanza, la pili, la tatu na la nne. Alafu yeye Yesu alipomaliza huduma yake akaondoka. Siku ya Pentekoste aliporudi kama Mungu Roho kuliendesha kanisa. Sasa angalia masaa anavyoanza kuyasoma sasa. Anatoka kwenye ule mraba sasa, anazunguka katika mahesabu ya mraba, katika namna ya ufunuo wa Roho, katika mahesabu ambayo hayakuwahi kuwekwa kwenye rekodi ya dunia mpaka wakati wa mwisho. Twende vizuri hapa. Anakuja mtu anaitwa nani? Paulo. Paulo alikuja na risala 5. Ujumbe wa Paulo ulikuwa ujumbe wa saa 5 mchana. Yesu alipokuja na ujumbe wake, Yesu alikuwa na ujumbe wa risala kwanza, la pili, la tatu na la nne. Kwa sababu yeye ndio Mungu mkuu, lazima awe na namba 4. Hawezi kuwa na risala moja. Yesu ilibidi awe na masaa mangapi? Kutengeneza mraba. Mwenye masikio na asikie neno hili ambalo Roho analifunua saa hii. Paulo alipokuja na ujumbe wa saa 5, Ireneo alipotokea, Ireneo alikuja na ujumbe wa saa ngapi? Saa 6 mchana. Martin alipotokea, Martin alipotokea alikuja na ujumbe wa saa 7 mchana. Kolumba alipotokea alikuja na ujumbe wa saa 8 mchana. Twende vizuri, utaipata mahesabu haya. Martin Luther, Martin nani? Alikuja na ujumbe wa saa 9 mchana. John Wesley alikuja na ujumbe wa saa 10 mchana. Nazungumza mchana maana yake siku ya nuru. Mnapata vizuri hapo? Akaja William Marion Branham akaja na ujumbe saa ngapi? 11. Unyakuwa hawezi kutoka kwa saa halijatimia. Lazima kuwe na masaa 12. Ndiko Bwana akaniambia bado risala ngapi? La 12. Akaniambia Elia awamu ya 5 atatokea duniani na ujumbe wa 8. Ili namba 8 yake ukijumlisha na 4 yale masaa 4 ya Yesu. Sasa namba 8 unaipataje wateule? Lisikie neno la Bwana. Angalia mahesabu ya kiroho haya ambayo Yesu anayafunua katika siku za mwisho. Risala hii namba 8 unaipataje? Unarudi kwa Paulo. Paulo na risala 5 mpe namba 1. Mchumba wa kwanza. Ireneo wa pili. Martin wa tatu. Kolumba wa 4. Mnapata vizuri? Mnaelewa wateule? Martin Luther wa 5. John Wesley wa 6. William Marrion Branham ngapi? Wa 7. Na Elia wa 5 ngapi? Wa 8. 8 jumlisha na masaa mangapi? 4 utapata ngapi? 12. Hesabu ni ile ile. Ni kama unaenda mbele Mungu anarudi alikotoka. Sasa usipopokea mahesabu haya kwa ujumbe wa saa yako umelikosa. Mungu ananiambia nirudie. Fungua nyingine. Ambia hapo kuna watu limewapita.
Kuna watu limewapita hapo, wanaambia rudia. Nachora sasa ili ulipata vizuri. Unachora hivi. Hii ni saa ya Yesu. Huyu ndio mwamba mwenyewe Yesu. Sawa eh? Alafu Yesu alipokuja alikuja na risala kwanza, la pili ngapi? Tatu na la nne. Yeye ni Mungu mkuu, lazima aje na masaa manne ya siku. Alafu baadaye akaanza kumtuma mmoja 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 kumaliza siku nzima. Kwa lugha nyingine kwamba ujumbe ambao Mathayo aliandika ujumbe wa saa 1 asubuhi. Naelewa vizuri hapo. Mambo haya yalifichwa mpaka wakati wa mwisho. Kwa Mathayo alikuja na ujumbe wa saa 1 asubuhi. Marko alikuja na ujumbe wa saa 2 asubuhi. Kumuelezea nani? Huyo mmoja. Luka alikuja na ujumbe wa saa 3 asubuhi. Na Yohana alikuja na ujumbe nini? Saa 4 ya asubuhi. Alafu baada ya hapo huduma ya Yesu ya ukombozi lazima itokee na wenye wao ngapi? Wanne. Alipoimaliza, alipoondoka, aliposhuka kama Mungu Roho, baada ya kutoka kwenye umbo, Yesu akaanza kuhesabu masaa. Akatumwa Paulo. Nani huyo? Paulo alitumwa saa 5. Ireneo alitumwa saa 6 ya mchana. Martin alitumwa saa 7 mchana. Kolumba alitumwa saa 8 mchana. Barabara nzuri. Martin Luther alitumwa saa 9 mchana. Barabara nzuri. John Wesley alituma saa 10 ya mchana. Alafu unakuja na William Marion Branham alituma saa 11. Siku haikuisha. Nalipata nzuri hapo. Ndiko Bwana akaniambia lazima Elia awamu ngapi? Elia awamu ya 5. Na huyo Elia awamu ya 5 ni roho. Barabara nzuri. Sio kwamba kuna mtu atatokea atajiita mimi naitwa Elia suna nini. Huyo feki. Elia ni roho na atathibitishwa ni yule roho aliyoko nyuma ya pazia. Na ujumbe wake utaleta mahesabu yote kuelekea siku za mwisho. Wako wengine leo wanajitafuta kujipa vyeo, wengine wanajiita maelia suna nini. Elia ni roho na ujumbe wake utathibitika duniani na Yesu atauthibitisha. Bwana aliniambia ujumbe huu ni kama maji. Unaanza taratibu hivi, utaanza kwenye nyayo, mara utakwenda sawa kwenye visigino, visigino mpaka kwenye magoti, kwenye magoti utakwenda barabara vizuri, mara kwenye mabega, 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 puani, mwisho wa siku mtu anafanya nini? Ujumbe huu utaenea mataifa yote ya dunia. Mataifa yote ya dunia utaupokea ujumbe huu. Barabara vizuri. Leo unahubiriwa hapa Kitiangare, lakini nawaeleza leo kweli. Ujumbe huu mtakuja kuona mahesabu yake mbele. Ujumbe huu ni ujumbe wa Yesu, sio ujumbe wa mtu fulani. Bila shaka hiyo lazima iwe Bwana sema hivi. Kwa hiyo Elia awamu ya 5 atakapotokea, yeye atakuja na ujumbe wa saa ngapi? Saa 12 jioni. Sasa mahesabu huyu anatokea na ujumbe wa kwa nini Paulo anakuja hapa sasa? Paulo niliwaambia huyu aliyokuja saa 5 mchana. Na niliwaambia ujumbe wa Paulo ni ujumbe wa namba 5 ni namba ya mraba pia, lakini uliofichwa. Ndio maana Paulo alichokifanya alichukua ule mraba wa Yesu alafu akautoa kutoka kwenye maumbo kuleta kwenye ufunuo roho. Watu wale mnapata vizuri. Kwa hiyo Paulo alipotokea alikuja na namba 1. Maana kwa lugha nyingine unasema Paulo baada ya wenye wao ngapi? Yeye alikuwa namba 1. Ireneo alikuwa na namba ngapi? 2. Martin alikuwa na namba ngapi? 3. Kolumba alikuwa na namba ngapi? 4. Martin Luther alikuwa na namba ngapi? 5. John Wesley alikuwa na namba ngapi? 6. William Branham namba ngapi? 7. Na Elia awamu ya 5 alikuwa na namba ngapi? Namba 8. Kwa lugha nyingine unaweza kusema hivi, risala 5 la asubuhi la Paulo, sawa, ni sawa na ujumbe wa kwanza wa kanisa. Unaelewa vizuri? Risala 6 la Ireneo la asubuhi ni sawa ngapi? 2 katika nyakati ya pili ya kanisa. Risala la 3 la Martin, sawa, ni sawa na saa 7 mchana. Watu wale mnaelewa vizuri hapo. Risala 4 la Kolumba ni sawa na namba ngapi? Namba 8. Sawa eh? Yaani risala 8. Ujumbe wa Martin Luther wa 5 ni sawa na saa 9. Umeelewa vizuri? Na ujumbe wa 6 wa John Wesley ni sawa na saa 10.
Unapata? Na uchumbe wa William Branham wa saba ni sawa sawa na saa ngapi? Saa 11. Whatever. Yaani unachokifanya wewe, unafanya tu mahesabu, unachukua 4 kujumlisha 1, utapata ngapi? 5. Rudi tu hapa, sawa? Unachukua 4 ile ya Yesu, risala la kwanza, la pili, la tatu, la Mathayo, Marko, Luka na Yohana, 4. Chukua namba 4 jumlisha 1 utapata 5. Yaani unaenda hivi. Ukichukua 4 jumlisha 1 utapata ngapi? 5. 4 kujumlisha 2 utapata ngapi? 6. 4 kujumlisha 3 utapata ngapi? 7. 4 kujumlisha 4 utapata ngapi? 8. 4 kujumlisha 5 utapata ngapi? 9. 4 kujumlisha 6 utapata ngapi? 10. Na 4 kujumlisha 7 ya Branham utapata ngapi? 11. Na 4 kujumlisha 8 utapata ngapi? 12. Ndio maana ufunuo wa siku za mwisho ni mraba. Na haya ndiyo makazi ya watakatifu tutakaoenda kukaa katika utawala wa miaka 1000 kwa uchumbe wa saa yetu. Bila shaka hiyo ndivyo itakavyokuwa. Tumalizie, fungua nyingine niwaonyeshe. Na huu mraba tunaozungumza habari yake ni ile bendera ya Israeli. Ni makazi ya mfalme Yesu pamoja na watu wake. Sasa unaweza kufanya hivi sasa. Tunataka niwaonyeshe katika mahesabu mengine. Unaweza kufanya hivi. Hii ni saa, hii ni ngapi? Watu wale mnaelewa vizuri. Hapa weka 3, weka ngapi? Hapa weka ngapi? Hapa weka ngapi? Na hapa weka ngapi? 12. Umeona mahesabu haya? Sasa tunachora katika mwelekeo mwingine. Huwezi kupata 3 3 kama hakuna 1 na 2 na 2. Huwezi kupata 6. Umepata vizuri hapa? Mnaelewa? Kwa sababu 1 na 2 utapata ngapi? 3. Hapa huwezi kupata 6 kama hakuna 4 na ngapi? Na 5. Twende vizuri ulipata mteule. Huwezi kupata 9 kama hakuna 7 na ngapi? Na 8. Na huwezi kupata 12 kama hakuna 10 na ngapi? Na 11. Ili kuleta mahesabu. Sasa inakuwaje hivi? Unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. Kwani unaona nini? Ukikata hapo unaona nini? Uone pembe ya tatu ya juu chini, ukigeuza uone saa ya Bwana hii. Clock ya Bwana hii hapa. Kwani hamuoni hiyo?
Amen.
Hamuoni hayo mahesabu? Hayatokani na akili ya mwanadamu. Ni roho ya Mungu. Bwana aliniambia hivi, mimi ni saa. Akaniambia wateule watakaa kwenye safu ya saa za uchumbe wa Yesu. Paulo alipokuja ulikuwa ni uchumbe wa saa. Ireneo alikuwa ni uchumbe wa saa. Martin alikuwa uchumbe wa saa. Columba uchumbe wa saa. Martin Luther uchumbe wa saa. John Wesley uchumbe wa saa. William Branham uchumbe wa saa. Danieli awamu ya 5 mwenye uchumbe wa 8 ni saa. Tutakaa kwenye safu zetu. Na hapa kati atakana mwamba mashuhuri, Mungu pamoja na watu wake. Mungu awabariki kwa leo hii inatosha. Bwana Yesu asante. Pokea heshima mfalme. Wewe unaweza, mfunuzi wa mambo, pokea heshima Bwana. Tunakupa heshima mfalme, unastahili wewe Bwana Yesu. Ee Bwana wa majeshi, tuseme nini basi? Wewe ni Mungu mkuu. Pokea heshima Bwana. Mungu mashuhuri, pokea heshima yako Bwana Yesu. Mfunuzi wa mambo, pokea heshima Bwana wa rehema. Pokea Bwana wa rehema Yesu. Wewe unastahili, Mungu wetu, mfalme wetu, Bwana wetu, jemedari mkuu. Pokea heshima mfalme, kwa jina lako takatifu, amina.